Moyo wa mtu mmoja peke yake. It's no virtue to gain the whole world, just gain the heart of one person. Ukiwa utauteka moyo wa mtu mmoja imeshatosha. Na ndio haya ambayo tunayoyaona kwa Imam Hussein alayhi salam, kwa hao watu waliokuwa huru, jinsi walivyojitokeza kumnusuru Imam Hussein alayhi salam. Walikuwa ni wachache, lakini hao wachache wameacha athari kubwa leo hii duniani. Tukitazama baadhi ya majina ya watu waliokuwa huru, tunakuta mtu wa kwanza ambaye anatajwa sana kila majlisi ya Imam Hussein ikiwepo, huwezi ukakosa wewe kusikiliza majlisi ukakosa kusikia jina la huyu. Alikuwa akiitwa Hur bin Yazid Arriyahi. Hur bin Yazid Arriyahi alikuwa ni msimamiaji wa kikosi kilichomzuia Imam Hussein asifike katika mji wa Kufa. Tazama, Imam Hussein alipokuwa amefika katika nchi ya Iraki, Ubaidillah bin Ziyad akatoa amri, huyu Huseini asiruhusiwe kufika mji wa Kufa, mji wenye vuguvugu na mwamko wa kisiasa kama tulivyoeleza katika majlisi zilizopita. Katika majlisi zilizopita tumetaja namna gani mji wa Kufa na watu wake walivyokuwa wako tayari kumpokea Imam Hussein, yakawapitia yaliyowapitia. Sasa huyu Hur bin Yazid Arriyahi, mwanajeshi katika jeshi la Ubaidillah bin Ziyad waloajiriwa na Yazidi bin Muawiya, amepewa kazi ya kumzuia Hussein asifike Karbala, asifike katika mji wa Kufa. Akawa anakwenda naye kila msafara wa Imam Hussein ukitaka kuelekea mji wa Kufa, anawazuia yeye na wanajeshi wake mpaka walipozuiwa mahala hapo palipokuwa panaitwa Karbala. Ilikuwa si mpango wa Imam Hussein yeye ashukie Karbala, mpango wake ilikuwa ashukie mji wa Kufa, lakini Hur akimzuia na wanajeshi wake, mwisho akaweka mahema yao katika ardhi ya Karbala. Sasa tazama, huyu Hur alomzuia Imam Hussein akakaa nao wanajeshi wake wakiwalinda na kuwazingira Imam Hussein na watu wake katika siku hizo zote kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa Muharram, tarehe 2 ya mwezi wa Muharram, tarehe 3, 4, 5, 6 mpaka 7, ilipokuja amri, zuieni maji yasiwafikie, maji ya kunywa yasifike katika kambi ya Imam Hussein. Hur alikuwa ni mmoja katika hao.